Why? Yaani kwa nini inakuwa hivyo? Mi sielewi sometimes, yani mi sijui, yani watu tunapambania ndoto lakini mi sijui yani watu tunatoka tuishije. Of course ukiwa msanii lazima uongelee, lakini no bwana, sio kihivyo bana. Mi mbona najitafuta zee, najitafuta. Mtu kama Gerard, yani mtu kama kakaangu Gerard, mi sijakutegemea kabisa unaweza kuongea kitu kama hicho. Hivi Gerard, katika maisha yako yote ya tasnia na career yako, ushawahi kuwaza unaweza ukaajiriwa na unaweza ukaajiriwa na nani wewe, na msanii? Sasa hivi umeajiriwa na msanii, usimalize maneno. Unanikandamiza mimi. Huyo msanii angekuwa amekandamizwa, wewe ungekaa kwenye hicho kiti hapo ukamuita bosi. Unajuaje next time mimi naweza nikakuajiri? Unajuaje? Usimalize bro, sisi tunatafuta maisha. Yani so fair, yani so fair kabisa.
Yes, bane, so cha msingi ni kubonyeza alama subscribe, utakometisha kinoma noma. Msanii wa muziki wa Bongo Flava Nandy kupitia ukurasa wake wa Instagram ameonyeshwa kuchukizwa na kitendo alichozungumza mtangazaji wa Wasafi Media Gerard Hando kupitia kipindi cha Good Morning. Gerard Hando amedai kwamba msanii anapoingia katika ndoa na kuzaa mtoto mara nyingi waga wanapoteza ushawishi kwa mashabiki zake vijana, huku akimtolea mfano Official Nandy kwamba ni msanii ambaye kwa sasa amepoteza fan base kubwa sana. Lakini posti imekuja baada ya kuwepo vuta ni kuvute za hapa na pale. Tukumbuke kwamba Juma Lokole wiki iliyopita alikuwa anampelekesha sana Nandy kuhusiana na range ambayo alimpatia mume wake Billnass. Yani ilifikia kipindi Lokole akasimamia kidete, ikaonekana kwamba Wasafi design fulani hivi kama wanajaribu kumshusha. Sasa leo the African Princess mwenyewe ameweza kufunguka na kuambia Wasafi kwamba achaneni na mimi aisee, narudia tena, achaneni na mimi, kwa sababu Nandy ameonyeshwa kuchukizwa na kauli hii ambayo alitoa Gerard Hando, kwa sababu huu mjadala umekuwa ni mkubwa sana, na Nandy kusema kwamba yo bane, huenda watu wana nia ya kunishusha chini alafu wampandishe mtu ambaye yuko upande wao. Hapa namzungumzia Official Zuchu, hakuna kupinga wala hakuna kuficha kitu chochote, au sio? So stories zimekuwa nyingi sana mtandaoni, imefikia stage ambayo Nandy ameweza kurekodi voice note, utaisikiliza hapo mbele kidogo. Alikuwa hadi analia bwana, utaisikiliza tu, nimekupromise. Nandy ameonyesha kulalamika na kusema yo bane, design kama mimi natumia nguvu zangu kutafuta riziki, lakini kuna watu wanajaribu kunishusha na hao watu wanalipwa. Unaweza kujiuliza wanalipwa na nani? Of course ni swali ambalo kila mtu amebakia nalo kichwani. Sikiliza hii voice note alafu utakuja kuniambia ni kitu gani ambacho wewe umejifunza.
Yani kwa nini? Kwa nini hamwandiki vitu vyangu vizuri? Kwa nini hamviandiki vitu vyangu mimi vizuri? Kwa nini hamwandiki vitu vizuri? Mbona nafanya vitu vizuri vingi? And bad side is, nikiwa na kitu changu kizuri, nikialika media au nikialika blogs, naita hadi watu wenu wanakuja na makamera yao, wanakuja nayo pale, wananishuti, wanachukua content, wakitoka hapo hawaposti. Sasa kwa nini wanachukua hela yangu? Kwa nini wanachukua hicho kijisenti changu kidogo na bado hawaposti? Natuma managers wanawaambia kwa nini hamposti, na bado tena nikiwa na jambo jingine nawaita tena, na bado tena mnachukua hela yangu na mposti, lakini vitu vya kijinga ndo mnaposti.
Umeisikiliza kwa umakini sana na ufasaha. So I hope so kuna kitu fulani hivi umekichukua kichwani na kusema yo bane, huyo Nandy huenda anapitia kipindi kigumu sana maishani mwake, lakini Billnass na yeye hajaonyesha yuko nyuma, ambaye ni mume wake, na ameweza kumkosoa Gerard Hando na kumwambia yo brother, mbona wewe ulikuwa ni mtu ambaye unataka mialiko kipindi ambacho mimi nilikuwa nafunga ndoa, lakini design kama nilikuwa busy. Na kuna mastaa wengi sana wamezaa na maisha yanaendelea, wamefunga ndoa. Tunamuona Beyonce anaishi maisha mazuri, tuna Jay-Z, kuna wasanii wengi sana wa kike although wanafanya vizuri sana, lakini mimi siamini kama kwamba ukiolewa au ukioa au ukipata watoto ni chanzo cha wewe kudrop kwenye music. Kuna wasanii wanafanya poa sana duniani worldwide. Wewe unaizungumziaje kauli? Huenda ni kweli Wasafi wanatumia nguvu kubwa sana kumshusha Nandy na kumpandisha Zuchu. Unaweza ku drop comment yako hapo chini, utakometisha kinoma noma. Lakini pia unahisi Gerard Hando yuko sawa kwamba Nandy sasa hivi amepoteza ule mvuto? Pia unaweza ku drop comment yako hapo chini, utakometisha sana cause kila mtu ana haki yake ya kuongea kile ambacho anakifeel. Mimi naitwa ROBBY, the PV Public Voice, that is my name. Ama utubonyeza alama subscribe, heshima zangu nitakurudishia wewe. Bao chao.